Kwako naishika, labda kwa uzalishaji kwa kifupi. Nafahamu maziwa kwa wanyama moja kwa moja yanakamuliwa.
Yes.
Uzalishaji wa maziwa ya mimea unakuwa vipi?
Okay, mfano kama kwa maziwa ya soya, tunachokifanya ni kwamba tunachukua yale maharage, lazima ili tuweze kukamua maziwa tutayaloweka ili yaweze kunyonya maji na alafu yakishavimba tunakuwa tunayakamua katika mashine, inakuwa kama unavyokamua tui la nazi. So unakuwa unapata makapi pamoja na maziwa. So pale ukishapata maziwa sasa ndo unaweza sasa kuanza kuya process kama utakavyo process maziwa ya ng'ombe, kama unataka kutengeneza maziwa freshi, kama unataka kutengeneza yogurt na kadhalika na kadhalika.
Sasa mtu anaweza kujiuliza kwa nini tusiale tu?
Kuna nini soy powder ambayo ni soya ambayo tu unachukua zile soya unazikaanga then unakuwa unasaga, ambayo ndo sana sana hizi zinaongezwa kwenye uji. Kuna soy chunks ambazo ni aina ya nyama za soya. So kuna njia tofauti au mfumo tofauti, bidhaa nyingi za soya unaweza ukapata.
Sawa sawa kabisa.
Sasa hapo umetugusia kwa upande wa soya, tutakuja kuangalia katika maeneo mengine na uzalishaji wake unavyokuwa hasa katika mbegu hizi nyingine.
Kwa sababu umekuwa pia ukiyapeleka soko na mengine baadhi yao naona umekuja nayo hapa.
Sample. Soko lake la kwenye upande wa maziwa ya soya naweza nikasema ni bado chipukizi kwa sababu kuna swala la elimu kwamba watu wengi bado hawajajua manufaa ya hizi bidhaa au soya kama soya. Yes.
Lakini
Wengi ambao wanauliza wana hofu ama wanafikiriaje kuhusu maziwa haya?
Unakuta mwingine mara nyingi labda wateja ambao unawapata unakuta labda ameshashauriwa achukue maziwa ya soya labda, au kuna mwingine hajui tu faida au kuna mwingine anataka kujaribu. So unakuta wale ambao hawana, kama kuna kitu tunasema kwenye maziwa ya ng'ombe kuna hii sukari inaitwa lactose ambao kuna wengine ndio hiyo wanapata allergy nayo. So unakuta kama mtu hana shida ya maziwa ya ng'ombe mara nyingi ha opt for maziwa ya soya. So hiyo labda ninaweza nikasema, lakini kwa muda
Lakini kwa ladha unaweza kuizungumzia vipi?
Ladha yake ni ladha ya soya kwa sababu tuwezi kusema kwamba ni ladha ya maziwa ya ng'ombe, lakini kwenye soya kama tunavyoitengeneza unaweza uka-add vitu vingi, unaweza uka-add flavor, kuna jinsi ya kuitengeneza kuiondoa ile kiladha ya maharage.
Mtu asiwe kama anakunywa maharage.
Asione.
Sawa.